Ingia. Habari yako msichana?
Mzuri.
Karibu, karibu kiti.
Haya, mzuri sana.
Habari ya wewe?
Oh, mi ni Daktari Luna.
Ni daktari. Najua. Msichana aliniambia asubuhi vile alisikia mimi ni mgonjwa, akaniambia nisiende hospitali, atatuma daktari. Ni wewe?
So ni mimi alibook online na nimefika.
Hiyo ni mzuri.
So I think this is not a safe place ya kuongelelea. So where can we sit and talk?
Unasema
Nauliza tunaweza kaa wapi kuongea ili ueleze chenye unasikia. Hapa hatuwezi ongea juu kila mtu anaweza tusikia and we must be in a private place.
ukweli?
Yes. So kuna room yenye tunaweza keti?
Kuja, kuja, nakupeleka.
Okay, sawa.
Karibu.
Wow, asante sana.
Halo. Daktari amefika. Hata ndio niko na yeye saizi anataka kuongea na mimi. Aya, ni sawa.
So unakohoa na nini ingine?
Joto.
Joto. Mwili kuna joto mingi?
Kabisa kabisa, hata usiku silali.
Oh, so ni nini ingine? Oh, sorry, sorry, sorry. First of all, you have to pay the consultation fee. Hatuwezi ongea kama hujalipa consultation fee.
Hiyo gani kulipa tena?
Consultation fee. Do you understand what is consultation fee? Yaani pesa yenye unalipa kwanza ndio muone daktari.
Sikuambiwa hiyo, sikuambiwa.
So you have to pay that. So unalipa hiyo kwanza.
Hiyo ni ya kuongea tu.
Yeah.
Haujanitibu.
Yeah. Inaitwa consultation fee. Kuongea ndio nijue mashida zako, I evaluate, then I assess, then I know the final result.
Ile mtu analipanga akiingia hospitali.
Hiyo ni ile yenyewe tuseme for example unataka kumuona daktari, umueleze mashida zako.
Ukiona daktari uongee na yeye tu, haja kutibu.
Yeah.
Si kuna pesa huwa unapeana?
Ni hiyo sasa.
Ndio unanilipisha.
Hiyo sasa kwanza. Lipa hiyo kwanza. Ama unaweza pigia msichana wako atume kwanza.
Nalipa nikiwa kwangu.
So being in your house does not stop me being a doctor. I'm still a doctor. I have still the skills. My intellectual capacity is okay, eh?
Wacha nitampigia. Unajua wakora ni wengi.
Mpigie basi.
Halo? Anasema anataka pesa ya kuongea na hajanitibu. Haya. Kwa simu tu. Umetuma? Ni sawa. Aya.
So anatuma.
Ni pesa ngapi?
Consultation fee is always 500. It's 500.
Nitakutumia.
So can I give you my number? And please be fast.
Sema.
070102
Polepole.
10 20 50.
Nasema 500.
500.
Nimetuma.
Okay, so shida ni nini?
Nimekuambia kukohoa sana
Kukohoa. Hebu kohoa tusikie. Kohoa.
na homa, kifua, unajua kifua.
No, funga mdomo, funga, funga, funga mdomo, kohoa kwanza.
You are a failure. You are a failure.
Yeah, Okay, sawa. What else?
You can never make it.
Na hiyo unajua inaniumiza
You
Inaumiza. Alafu what else?
Joto ni mingi na mwili imekataa kukula.
Oh, na tumbo kuna kitu nasikia kwa tumbo?
Tumbo usiku inauma, mchana haiumi.
So hapo kwa joto mingi, what I'll advise you, utakunywa Panadol 10. Haya, usiku usijifunike. Unasikia? Don't use any blanket or duvet, usijifunike. Hapa kwenye unasikia kifua hapa iko na shida hapa.
Nasikia uchungu.
Uchungu. So ununue ice cubes 5 uwekelee hapa zilale hapa usiku, sawa? Tumbo inauma ukikula chakula
Kidogo.
So hapo kwa tumbo nunua ginger, nunua lemon, usikule chakula iko na chumvi. Tena usitumie sukari na usitumie mafuta. Alafu ndizi ukule zile za kuchemsha. Umesikia? So then kama unashindwa kulala, nunua tu Piriton utumie. So that is it. Hauna problem kubwa sana. So that is the prescription. So and you have to pay 2000. You have to pay 2000.
Ya nini hiyo?
See, I have taken my time to come here to
Msichana, niko mgonjwa lakini hautanidanganya.
See, sasa
Nimekutumia 500.
I have used my skills. You understand? Eh?
2,000 ni ya nini?
2,000 nimetumia Uber kukuja hapa. Lazima you pay my labor and my time. Eh? You understand? So you have to pay 2000. 2000.
Haya.
Yeah.
Ni kwa sababu niko mgonjwa, sitaki kuongea sana na mtu.
But nimekupea prescription of what you're supposed to use.
Wacha nikutumie. Wacha nikutumie.
Yeah, mama, hivyo ndio mambo huwa zinaenda. So you needed me as a doctor to consult me. Yeah? So nimekupea prescription, pay the money, and I think all will be good. Eh?
Nimetuma, niambie kitu kingine.
So hivyo ndivyo kuko and utapona. Utapona.
Nisijifunike sasa.
Usijifunike usiku. Alafu ice cubes wekelea hapa. Unaona hapa?
Usiku ama mchana?
Wekelea usiku. Wekelea hapa juu hautakuwa unajifunika. Na usijifunike for the almost 10 days to come, eh? Usijifunike, but huku unawekelea ice cubes hapa juu ya kifua kuuma mpaka itulize, ingie ndani, itoe hiyo joto mingi, sawa? Na ukikohoa unaekelea mkono hapa hivi. Yeah.
Sawa sawa.
Okay. So thank you for your time and nimeshukuru sana for you being my client and you're welcome anytime. Eh? Msichana wako aki you follow the instruction.
You can never, you know you cannot make it.
Hivi.
Umeongelea.
So I need to leave. Thank you, thank you. Haya.